Masanja Television, we do gospel.
Kupitia simulizi za MTV leo na Masanja TV na kuletea maajabu ya waumini wanaojiua ili kutetea dini zao. Swala hili ni sawa au si sawa, tutaelewa baadaye. Sokushinbutsu ni kitendo cha muumini mwenye imani kali ya Kibudha kujiua mwenyewe kwa hiari akiitetea dini yake. Na hawa walikuwa ni makuhani wenye imani kali wa dini hiyo kutoka jimbo la Yamagata kaskazini mwa Japan. Waliamua kujitoa maisha yao kwa hiari yao wenyewe kwa ajili ya kuitetea dini hiyo katika karne ya 18. Idadi yao walifika 24. Inaelezwa kuwa katika miaka ya nyuma makuhani wengi wa Kibudha walikuwa wakipitia mafunzo ya kukaa siku 1000 wakila karanga tu na vyakula vingine vidogo ili wafe. Ndipo wengi walikuwa wakifa kwa njaa na miili yao haikuzikwa, ilivishwa nguo, huku miili mingine ikiwa ipo bado hadi leo katika temples mbalimbali za kuabudia za dini hiyo katika nchi za Japan na China pia, ikihesabiwa kama miili ya mashujaa. Mbali na wengi kula karanga pekee ili kufa taratibu, lakini pia wengine walikuwa wakishindia mizizi na magome ya miti, hali iliyopelekea pia kufa kwa sumu za miti hiyo au kufa kwa njaa pia. Na hawa wote walikuwa wakiyafanya haya ili kuiombea dini yao kutoka katika manyanyaso waliokuwa wanapitia. Walijitolea kuyapoteza maisha yao kwa njia hii ili kutetea dini yao. Sasa inaelezwa kuwa kuna mtawa mmoja alijichimbia kaburi na kujiingiza humo akiacha tobo dogo kwa ajili ya kufunga kengele ambayo ilikuwa inatoka nje. Ilikuwa kila kengele ikilia, basi wenzake wanajua yuko hai bado. Hadi baada ya siku kadhaa kengele hiyo ilipoacha kusikika, ndipo akajua kwamba alikuwa amefariki. Mwaka 2010 kuna watawa wengine wa dini hiyo wenye imani kali nchini Japan walitaka kuishi maisha kama hayo ili wajipoteze uhai wenyewe taratibu kuipigania dini yao. Lakini kwa kuwa kitendo hiki kilikuwa ni kinyume na sheria za nchi hiyo, zoezi lao halikuweza kufanikiwa. Tupe maoni yako hapo chini. Mimi ni Mr. Experience na hii ni Masanja TV.
Masanja Television, we do gospel.